Yes, bana, baada ya msanii Matonya kurudi Tanzania baada ya sakata lake la tuhuma kesi ya ubakaji, ni kwamba aliweza kupokelewa Tanzania na baadaye akapumzika na kufanya mahojiano kuzungumza kuhusiana na kilichotokea A to Z. Na baada ya hapo mshikaji akaona sio kesi, wacha achie kazi ambayo aliifanya akiwa nchini Kenya hapa mjini Mombasa, ambayo inaitwa Shimo la Tewa. Shimo la Tewa ni gereza moja ambalo linapatikana hapa mjini Mombasa nchini Kenya, na ni among the top prison ambazo zipo hapa nchini Kenya ama East Africa, ambazo yani ni kubwa sana na zinajulikana sana. Shimo la Tewa. Mshikaji aliamua kufanya ngoma ambayo inaitwa Shimo la Tewa na ameweza kuiachia siku ya jana, official music video ambayo pia imeweza kufanywa hapa hapa nchini Kenya, hapa hapa mjini Mombasa, ambayo imefanywa na director Kena, lakini pia production imefanyika Kubwa Studios, moja kati ya studios ambazo zinafanya poa sana kutokea hapa nchini Kenya. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi ni kwamba baadhi ya mashabiki na ni wengi sana wanaonekana kuikataa production ya ngoma ambayo imefanywa na Matonya, ngoma Shimo la Tewa. Ukipitia kwenye sehemu ya comments pale mjini YouTube ni kwamba wengi wanaikataa sana pale, wengine wakilalamikia bana production kwamba ni mbovu, wakilalamikia autotunes na nini, key haziendani, vitu kama hivyo. Hasa hayo yote ni mambo ya producer na taasisi yenyewe. Labda kwa sasa hivi huenda ikawa labda amepatana nayo vitu kama hivyo. Ningependa tumcheki kabisa bana mkurugenzi na CEO wa taasisi ya Kubwa Studios ambaye anaitwa Athman Babas. Wengi tunamfahamu kutokana na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa bana mjini Mombasa. Haina kesi, mimi nataka nimcheki kupitia njia ya simu aweze kutuambia kama labda amepatana na malalamishi ya mashabiki huko mjini YouTube kuhusiana na production ya ngoma hii ya Matonya. Athman Babas, simu inaita hapa, aweze kujibu. Nimepita pale kwenye comments nikasema da, noma sana. Lakini kwa ambaye labda kama tayari umeshapata kuisikiliza, kuicheki, unaonaje? Hello?
Yes.
Inakuwaje bro?
Poa poa, ni aje?
Poa sana bro. Captain Nyota hapa.
Captain Nyota.
Uko fresh ndugu yangu?
Captain Nyota, mbona sauti imebadilika?
Ah, si ndo yangu hii hapa baba, sema
Ah, unaigiza wewe.
siigizi bro. Nimekuvamia mwanangu, naomba dakika zako mbili tu.
Eh,
Bana, kuna hii ngoma ambayo jana Matonya ameweza kuachia inaitwa Shimo la Tewa na production imefanyika kwako.
ndio.
Ya, sema nimepitia comments nyingi pale mjini YouTube, watu ama mashabiki wengi wanaonekana kama kuikataa production kwamba ni mbovu, vitu kama hivyo, mambo na autotune. Sijui kama umeweza kuipata hii.
Yes, sijaipata, lakini hiyo ngoma ilivyomalizika mimi mwenyewe nilichukua data nikatumana mahali ambapo iende ikafanywe mixing na mastering Nairobi.
Aha. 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 Aha.
Kwa zinajua pale kijana wangu bado hajakuwa mzuri kwa mixing na mastering.
Aha.
So mi nikatumana ikapelekwa kwa TK2, TK2 akaifunga vizuri akanirejeshea.
Aha.
Nilivyowapatia wakaikataa, wakasema tunataka ile ile ya kwanza. Tukashindana vibaya sana.
Aha.
Mi nikamwambia hii audio haiko sawa, mimi najua kusikiliza sound, hii sound haiko sawa.
Aha.
Nasema hapana.
Mhm.
Tulibishana sana sana sana, Kalamoto shahidi.
Aha.
Mwisho wa siku nikasema sawa, lakini niliwaambia wallahi, hii audio ikitoka mtakuja mwaibike.
Mm. Mm. Da.
Na nilishindana tena, Matonya mwenyewe ndo alikuwa anashindana na mimi tena mpaka nikakasirika, ile kukasirika yani.
Aha. Aha.
Nikaambia audio inaotakana nani Kena ndo ameshoot hiyo video, mpaka nikamtumia Kena audio ambayo inatakana iwekwe.
Mm. Aha.
Kena tulikuwa kwa grupu, Kena akataka kuwekelea audio, mimi nimempatia, Matonya akamkataza, akaambia tutatumia hii audio ya Lambo.
Mhm. Aha.
Umeona? So watu wote wanani against mimi, nitafanya nini? Niachana, lakini nilijua kabisa audio ni mbovu,
Sasa unajua sasa kikampuni na kikazi zaidi huenda ikawa pengine ni inaharibu.
inaharibu. Mi nilifanya hivyo kwa sababu kabisa nilijua kabisa itaharibu. Na nilimwambia Tonya, naambia Tonya, nisikilize, wewe ni mkongwe.
Aha.
Akasema acha nikwambie, kuna vitu zinamisi hapa, naambia hizo vitu zinaleta kelele. Naambia hii audio ambayo amefunga TK2 iko sawa, na hii sound ya TK2 imewekwa iko sawa.
Mhm.
Wallahi Matonya alikataa, alikataa, na shahidi Kalamoto, Shahidi director Kena alikataa, na mimi nikasema nimeachana na nyinyi, mfanye vile mnavyojua hivyo. So mimi kwa hiyo story nilijitoa, na ndio maana hata ngoma ilivyotoka jana sikushare, kwa sababu nilijua kabisa ni mbovu,
Da, kwa sababu ukiangalia comments hapa kuna mshikaji anasema producer kazingua sana mixing, kakuaibisha maana hadi auto tune.
mbaya, ngoma ni mbovu, audio ni mbovu. Mimi nilisema audio ni mbovu, ni mbovu, tumieni audio ambayo nimewapatia hii, na walikataa. Na mastering alikuwa ashafanya TK2, wakakataa. Walikataa kwa sababu wanajua wenyewe ni kwa sababu gani walikataa, kwa sababu kwa kuna sijui magita gita ya kupiga piga humo ndani sijui ya nini. TK2 alipunguza punguza baadhi ya vitu akaweka vitu zake. Sasa wenyewe walikuwa wanataka zile zile vitu zao walivyokuwa wamepanga ndio ikuwe hivyo. Mpaka nikamwambia basi wacha nimwambie TK2 aregeshe hizo vitu zenu, lakini aifanye mastering vizuri. Wakakataa, wakasema tutaenda na hii. Hivyo ndo aliniambia. So hii audio mimi upande wangu haiko kwangu, wao wenyewe wanajua wenyewe wa vile walivyofanya. Tafadhali msiniweke huko, wao wenyewe wanajua. Wapigeni simu mwenyewe huyo Matonya mumuulize.
Sawa, tutajaribu kumtafuta, lakini sasa wajua mashabiki hawaelewi ni changamoto gani zilitokea.
Sasa ndio mimi nawaambia mashabiki kwamba mimi mwenyewe niliwaambia audio ni mbovu before itoke, before director Kena I export video, nikaambia hiyo audio nimetumiwa ni mbovu, nitumieni file nipeleke mahali audio ifungwe. Nikatumiwa file nikaipeleka, audio ikafungwa. Ilivyonitumiwa mimi audio ikaniridhisha, nikasema sasa hii ndio audio inatakana itoke. Nilivyotuma kwa grupu, Matonya ndo wa kwanza aliikataa. Yes, nikamwambia Matonya, mbona kataa, unajua umezoea mambo ya zamani, sasa hizi tuko kisasa zaidi, hii audio ndio iko sawa. Alikataa, mpaka hata Kena mwenyewe pia alikataa pia, nadhani sijui alikataa. Kena alisema unajua kuna feeling fulani. Niliwaambia nyinyi, ngoja niwaambie, mimi nimeshasikiliza sound nyingi. Kena pia alimsupport Matonya. Haya, pia Kena pia yuko ndani. Mimi audio haijatoka kwa studio yangu. Yes.
Lakini
Hiyo wamefanya wao wenyewe ki mchwara mchwara na wakaachia. Haikutoka kwa ridhaa yangu.
oh.
Yes.
Sasa kwenye ama kati ya msanii na producer, nani mwenye final say kwenye production? Lakini pia hapo kwenye
Huwa ni msanii na producer wanatakikana washirikiane. Sasa walishirikiana msanii na producer wakanitoa mimi hapo ndani. Umeona, mimi ndo waga napenda audio yote inayofanywa kwa studio yangu, mimi ndo nikuwe final kwamba naisikiliza, mimi ndo mtu wa mwisho naisikiliza, na ruhusu itoke ama isitoke ama ina marekebisho.
Sure.
Umeona? So kumaanisha nilivyoisikia hii video, hii audio ina marekebisho, nikasema hapana, hii audio isitoke.
Da.
Hii audio nitumiwe file mimi nipeleke ifanywe mastering.
Sure.
Umeona? Na ilifanywa mastering nzuri, ikatulia vizuri, Kalamoto shahidi. Umeona? Lakini walikataa, waliona mimi sijui labda nina mambo mengi, I don't know walionaje, walikataa mpaka mimi nilikasirika, nikasema hii audio uongo. Mimi nawaambia hii audio ina makosa mengi, wao sijui walikuwa nasikia vipi, wallahi siwezi jua ni kwa nini.
Asa damage tayari imeshafanyika. How do you control it? Kwa sababu sasa kuna wengi ambao labda wangesikiza wajue production iko wapi.
Ndio hiyo sasa wao watajua kwamba mimi nikiwaambia jambo wanafaa wazingatie. Nina sikio zuri, nimekaa kwa industry, nimesikiza muziki mingi, ninajua anaweza kuwa yeye Matonya amekaa kwa industry muda mrefu, lakini kuna zile feelings zake ameona ziko sawa, na mimi niwaambia hapa hivi tuna bugi, akadhani mimi labda sielewi kitu, lakini mimi ukweli nilikuwa nimeelewa audio.
Okay.
Kwanza kuna mahali auto tune inatoka, yani unasikia kabisa hata sijui niseme nini. Kiukweli nilikasirika na nimekasirika vile imetoka, pia nimekasirika zaidi kwa sababu nilijaribu Nyota, nilijaribu sana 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 ni wa convince kwamba hii audio haiko sawa. Tulibishana kwa group hapo mpaka nikasema wengi wape Kalamoto shahidi, mpigie Kalamoto muulize, atakueleza. Mpigie Tiketu, mpaka nikampigia Tiketu nikamwambia, unajua jamaa, hii audio iko sawa, lakini hawa jamaa sijui wanatakaje.
Okay.
Wanataka eti waende na hii audio ya kwanza. TK2 mwenyewe hata alicheka. Umeona? Nikamwambia sasa tufanyeje? TK2 akasema mimi sijui, sasa wewe ndo mwamuzi. Umeona? Nikamwambia TK2, hebu ijaribu kuongeza hizo vitu wanazotaka wao. Umeona? Alafu ibalance. Lakini huku wenyewe wakasema ile audio iko sawa, hiyo ndio itatoka.
Sure.
Wallahi tena alisema kwamba, yani alisema kile kwamba mimi ndo msanii, yani ile kwamba mimi ndo msanii na mimi nimeridhika na hii audio. Mimi nikasema it's okay. Yeah, so kiukweli mimi sikuridhika na ile audio before itoke. Na hata kama imetoka, hayo makosa yuko nayo, mimi niliona before itoke.
Sure.
Yeah, so Nyota, wacha nikwambie, wasinihusishe kabisa kwa sababu ya ujinga wao.
Sawa sawa.
Yeah, na nimekasirika sana.
Sasa utai pull down ni nini?
Alafu tena umeweka logo yangu Yaani hiyo ndio imenisikitisha sana.
bana. Na nani ambaye alisimamia hiyo project by the way?
Project ilisimamiwa na Omari Mtukashi.
Okay.
Yes. Na pamoja na nani, Dirash.
Dirashi.
Dirash. Dirash pia alikuwa hapo ndani. Pamoja na nani? Ni hao nadhani, ni hao wawili.
Oh. Omari uliomtaja ni yule Tip Top.
Tip Top, yes.
Oh.
Yeye ndo alisimamia kila kitu kwa hiyo audio.
Sure.
Video pia yeye ndo alisimamia kila kitu. Video, yeah.
Safi.
So, Tip Top ndo alisimamia hiyo project yote. Lakini sasa ujuaji ni mwingi. Ujuaji ni mwingi hao wasanii na producer, ujuaji ni producer wangu mimi najua kwa mastering, mixing na mastering bado hajakuwa mzuri. Na ndio maana kazi nyingi wana akimaliza anazituma mahali zinafungwa.
Sure.
Lakini sasa sawa, wacha wameona wenyewe. Naomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi, waiponde sana ili wajue kwamba kitu nilichokuwa nawaambia kilikuwa kina make sense.
Sawa bana.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.